Lazima wewe mwenyewe ujitolee, na kujitolea kwako lazima ukuwe unatumia akili yako. Lakini kwa saa hii vile mimi nasema saa hii, nasikia mwingine akisema, mwingine amesema, rafiki wetu mmoja amesema 2027 ako na ile uwezo ya baba kusimama kura na api. Lakini mimi namwambia hivi, saa hii ni kweli Wakamba wamesimama na sisi sana, wametushika mkono na wametupigia kura. Sisi wenyewe tukuwa na ile akili ya na tumekuwa na serikali saa hiyo ndani. So mimi nasema hivi, 2027 tujaribu kuunga huyu Kalonzo Musyoka mkono. Nikirudi kitu ya pili ni hii. Hiyo sijui mtanisamee kwa kuongea. Ni number 1.
Siku hizi nikikuja huku si ati naangalianga simu,
Mimi sioni haja ya watu wawili kuongea. Juu vile wataongea ndio shida zitakuwa mingi sana. Juu ukiangalia huyu mtu kama huyu Ruto, uangalie mtu kama huyu anaitwanga nani huyu Gachagua.
naangalianga wale watu wanakuja huku karibu. Watu walininyanyasa siku moja.
Unajua watu wawili wananishinda, nashindwanga nao akili yao, sijui kama walizaliwa kwa tumbo moja au shida inakuanga nini. Juu sasa mkiniambia hao watu wakikuja wakae pamoja waongee, ndio mashida tutakuwa nazo kuliko hata hizi zenye tuko nazo saa hii. Kama jana mimi na sisi vijana hatuna kazi, hii Kenya hatuna kazi. Lakini nashangaa mtu akikuletea chakula hapa maharagwe na mchele, hiyo ni kazi amekupatia. Umekula leo, kama jana watu wamekula. Leo umekula.
Chakula inaletwanga huku
Na hii ni kazi au nikuletewanga tu mchele na maharagwe, mchele na maharagwe. Bwana nakwambia Sakaja.
huko kwa chief chakula inaletwa bwana, watu wanakufa.
Hata heri hata huyu nani alikuwa huyu nani mwenye alikuwa gavana wa kwanza. Lakini wewe Ruto na Gachagua, nyinyi mnajaribu kutucheza akili. Na nyinyi mnakaa wanawake nyinyi wote. Juu vitu zenye mnafanya, mnafanya vitu zenye za kuonyesha hii Kenya mliingia tu kwa uongozi bila kujua mnaingia aje. Mliingia tu kujilazimisha kuingia huko. Wewe ukiletea mtu mchele, amelala kwa uwanja, ameenda amekula. Akirudi kesho, afike pale, akose hiyo chakula. Na anaonanga lori ya white ikiingia pale, anajua chakula ndio hiyo.
Hiyo ndio inakujanga huko.
Wewe Ruto, wewe fanya tourism. Ukishamaliza rudi.
Alafu walitangazia watu wakilikula kwa
Gachagua na wewe na hiyo meno yako wewe endeleanga kuongea ujinga kila time.
eh,
Sasa hivi vijana, yaani mtu akiongea hapa kabla afike kwa kona pale, hata anashtukia, akiangalia akiona gari anafikiria ni Subaru ndio hii inafika.
wakabadilisha badala ya leo ikakuwa ni jana. Sasa watu walishtuka.
Umeanza mbio mwenyewe unakata tu kona. Sasa hivi unaongea lakini ukiona gari kitoka huku ukiona watu hata unaweza acha hizi nini chini utoke pia mbio. So serikali ya Ruto ni serikali ile ya Moi. Serikali hii ya Ruto na Gachagua ni ile serikali ya Moi. Kama vitu wanatuambia hao walikuwa watu wa Mau Mau, acha nirudi hapo. Mimi naulizanga nikirudia. Hao watu wangeniambia baba ya Rani ya Gachagua alikuwa anaitwa nani ndio aseme baba yake alikuwa Mau Mau. Hapo ningeinua nikasema ni ukweli.
Nani?
Lakini kama alikuwa DO na Gachagua mwenyewe ndiye alikuwa nini?
Pesa. Naweka kitu asubuhi mpaka saa 4 kuanzia.
Abnormal police wale wanaitwanga AP, anakuwa leo na kesho na ama anaenda mahali pengine.
Oh.
Hiyo ndio kazi yenye iko kwa hii government saa hii.
Mimi hata uliza huyu kama nakujanga hapa.
Unauawa leo, kesho unapigwa transfer mahali pengine. Alafu kuna mtu anaitwa, kuna mtu mwingine, mkora mwingine anaitwa Koome.
Uliza huyu kama nakujanga huku. Sikujangi huku.
Koome, wacha nikwambie hii serikali ya Ruto ameweka watu wangapi? Watu watatu. Ukikuja defense ameweka Duale. Duale anatoka wapi? Garissa. Ukikuja huyo wa DCI anatoka wapi? Garissa. Alafu mtuambie hii serikali si ya Al-Shabaab? Duale ndio anatoka ni? Ni wa defense. Akuje huyu nani anaitwa nani? Waji ni wa nini? DCI. Alafu niambie Al-Shabaab kuingia si rahisi. Na saa ile wanaleta maandamano, tukitoka tu kidogo hivi Al-Shabaab wamelipua. Al-Shabaab wako pale wapi? Kwa ministry, wako kwa nini? Kwa defense pale. Na wanajua fanya route za kuingia. Ni waje nikwambie kabla Ruto amalize hii. Na hii Al-Shabaab yake yenye ameweka pale ati defend ministry ya defense sijui nini. Mtakuja kushtukia kuna mahali kumelipuka. Na mimi siongee kwa ubaya. Mimi naambia Ruto nikirudia. Ruto ulituwekea Al-Shabaab kwa government yako.
Mwenye anataka nampea.
Sasa hii mtu anashikwa hapa baada ya kupelekwa nini?
Mwenye anataka lete 5,000.
Anaenda anapelekwa Kirinyaga, sijui anapelekwa wapi.
Hmm?
Sasa Duale ndio mkubwa wa Al-Shabaab, yeye ndio aliwekwa pale. Waje ndio ule ndio nini deputy wake ni ule wa Al-Shabaab aliwekwa pale. Alafu unatuambia hizi hao watu wanatuambia wako na defense ile ya kutosha, masomo wako na watu na wameweka Al-Shabaab pale. Hii si serikali bwana. Wacheni kudanganywa hapo mkisema hii ni serikali. Hii ni Al-Shabaab yote. Hata ukiangalia ule Gachagua vile anakaa. Anakaa tu ule mtu tu mwenye alikuwa anaua watu akitoka akifu. Ni kama mwenye alitoka.
Shida kupata huyu jamaa ni ngumu.
Gachagua bwana, enda Mathare. Sakaja wewe pia nakwambia enda Mathare upimwe. Wacha kutuletea mchele. Enda Mathare upimwe. Wacha kutuletea mchele na maharagwe. Na haijawepo ni unapata vijana wanabeba. Alafu unakuja kusema hapa tunasaidia Wakenya. Ng'onyi Meru.